Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Labda tuendelee na maswala. Ni nini hasa matarajio yako ndani ya CCM tangu umejiunga, na kama watu wanavyosema huko nje, je, umesharamba asali ndani ya chama au kwa lugha nyepesi, je, umeshapewa fupa?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Ndio utamaduni wetu tuliozoea kwamba kila anaye cross kutoka upinzani kwenda Chama cha Mapinduzi basi huwa amerambishwa asali. Maneno mengine huwa amepewa fupa, amepewa ahadi nzito nzito kubwa kubwa. Hapana, mimi jawabu ni hapana. Suala la kuramba asali, Mheshimiwa Yusuf, mimi sikuja kwenye CCM na mlima wa matarajio, demands, personal demands. Sikuja na hicho kitu kabisa. Sikuja na demand za pesa, sikuja na demand za cheo. Lakini hali kadhalika tangu nimefika Chama cha Mapinduzi mpaka sasa, na CCM pia nayo haijanipa pesa wala haijanipa cheo, maana hayo hayakuwa makubaliano yetu sisi, mimi na wao. Nimekuja kwenye CCM kwa ajili ya kuwa mwanachama, nimevutiwa na CCM ya sasa. Hii nataka niseme wazi, CCM imekuwa ikievolve, ni miongoni mwa vyama vikongwe ndani ya serikali, imepitia katika mazingira tofauti ya kijamii, tunatoka mbali, lakini CCM kila muda unapokwenda, tutazungumza huko mbele, inasoma alama za nyakati. Kwa hiyo sasa tuna CCM ambayo kwa kweli hata chama cha upinzani, nilikuwepo kwenye upinzani kwa sababu I don't see, sioni kwamba kweli vyama vya upinzani vipo kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya watu. Kuhusu matarajio yangu, ndugu mtangazaji, kama nilivyosema, mimi siasa zangu ni kwa ajili ya umma, kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo matarajio yangu hasa ni kuona juhudi hizi ambazo zinaendelea hivi sasa, kazi inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, kazi inayofanywa na Rais Hussein Mwinyi, basi inapaa zaidi. Na sisi tunakuja huku kwa ajili ya kuja kuunga mkono, kusupport, kuja kufanya kila ambacho tunaweza kukifanya ili kuona kwamba ndoto za wananchi ambazo ndio ndoto za serikali ya sasa iliyoko madarakani zinaweza kutimia, ili tuione Zanzibar sasa iwe nchi ya mfano katika bara la Afrika. Hayo hasa ndio matarajio yangu kwenye Chama cha Mapinduzi.
Naam. Bwana Ahmed, kwanza nikushukuru tena kwa majibu yako mazuri haya ya masuala yaliyopita, na kuonea huruma kidogo kwa sababu ni mgonjwa bado huwezi kukaa muda mrefu, na mimi naendelea na interview hii kwa muda mrefu, lakini bado nina kiu ya kutaka kufahamu unakionaje Chama cha Mapinduzi cha sasa? Unakionaje Chama cha Mapinduzi cha sasa chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi? Naam, hebu tuambie kidogo.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kuwa mimi ni mtu kidogo ambaye nimefanya tafiti kidogo, niandika kuhusiana na siasa. Kwa hiyo labda ni kujibu swala lako kwa kuangalia in historical perspective. Unajua Sheikh Yusuf, kwanza kuna mambo ambayo kule kwenye upinzani tunakuwa tunaaminishwa. Yaani hiyo ndio kama ndio itikadi ya kule. Itikadi ya kule inaanza kwamba hawa CCM hawa walioko madarakani hawa ni watu wabaya hawa. Hawa ndio walio chinja chinja 64 hawa. Hawa ndio walio wachukulia Waarabu mali zao, mashamba yao hawa. Ndo hawa hawa sasa wamegeuka, sasa wamekuwa CCM sasa. Wakati ule pale walikuwa Afro Shirazi, sasa wamekuwa CCM hawa. Ndio hawa hawa hawapendi Wazanzibari wenye rangi hii hawa.
Hawa hawapendi Wapemba hawa. Hiyo ndio itikadi tunayofundishwa kwenye upinzani. Kwa hiyo tunatengenezwa hivyo vizuri. Kwa hiyo yale matukio ya zamani ya kisiasa yaliyopita, bila kujali social perspectives za wakati huo zilikuwaje, political perspectives za wakati huo zilikuwaje, tunalishwa tu sisi ndio hivyo. Kwa mfano Afro-Shirazi, jamii haikuwa sawa.
Aha. Mhm.
Kuna waliokuwa wana nafasi zaidi kuliko wengine. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Upande wa pili, upande wetu wa zamani unaosifia sifia sana nyakati za kisultani na nini na nini, kupinga kwamba hakukuwa na ubaguzi.
Mhm. Mhm.
Nimefanya utafiti, nimeona kwamba ubaguzi ulikuwepo. Jamii ya watu weusi ilikuwa ikionekana wao ni watu wa chini, baadhi ya mambo yalikuwa hawayafikii, hawafikishiwi, inaonekana wao mwisho wao hapa. Sasa Afro-Shirazi baada ya kuchukua madaraka, na sio Afro-Shirazi tu, nchi zote ambazo vyama vya kupigania uhuru baada ya uhuru kupatikana, jambo la kwanza lililoshughulikiwa ni kufanya social reconstruction. Social reconstruction. Jamii zilizokuwa disadvantaged sana zilinyanyuliwa kwanza, ndio hatua ya kwanza baada ya uhuru, na ndivyo ilivyofanya Afro-Shirazi baada ya mapinduzi. Jamii za watu weusi walikuwa hawana ardhi katika kipindi cha koloni, walikuwa hawana fursa za elimu, hawapati, wakifika mbali ndio basi wao. Kwa hiyo haya ndio yaliyofanywa na Afro-Shirazi. Walikuwa kwenye mamlaka hawaonekani, kwenye madaraka, kwenye uongozi wa nchi, kwenye sera, kwenye maamuzi ya kinchi hawaonekani. Ndio ililofanyika kipindi kile baada ya mapinduzi kuja, lakini kila social reconstruction and balancing ilivyokuwa inaendelea, ilifika wakati sasa equilibrium imefika.
Mhm. Mhm. Ni sawa.
Mtu mweusi, mtu mweupe, mwenye asili ya Kiasia, wote sasa kwenye jamii sawa, kila mmoja sasa anakula kwa urefu wa kamba yake.
Kukawa na usawa. Naam.
Serikali na Chama cha Mapinduzi hakikuendeleza tena yale ya baada ya uhuru na mapinduzi. Sasa tayari balance imefikiwa, equilibrium kwenye society. Kwa hiyo ndio maana tunasema CCM na sera zake na uongozi wake ulikuwa ukibadilika kila muda kwa ajili ya maslahi ya watu.
Na unakusudia na mahitaji ya wakati.
CCM Afro-Shirazi na sera zake ni tofauti na CCM ya 77. CCM ya 77 ni tofauti na CCM ya miaka ya 90. CCM ya miaka ya 90 ni tofauti na CCM ya leo ya 2024. Hebu angalia masuala ya vijana kwenye Chama cha Mapinduzi ni tofauti na ilivyokuwa kwenye miaka ya 80 na kwenye miaka ya 90. Hebu angalia serikali ya Dr. Hussein Mwinyi. Hivi ilikuwa ikiwezekana wakati ndio kwanza Afro-Shirazi inakamata serikali baada ya mapinduzi? Ilikuwa inawezekana? Angalia serikali ya Dr. Hussein Mwinyi. Sijafanya utafiti sana, lakini mimi naweza nikasema Wapemba ni wengi zaidi kwenye kabineti yake hata kuliko watu wa Unguja. Machotara ni wengi zaidi akina Sie kuliko hata hawa watu weusi kabisa. Kwa sababu CCM ya sasa inaangalia Zanzibar ni moja, Zanzibar watu wote ni sawa, watu wote lazima wapewe fursa sawa, watu wote lazima wapewe maendeleo sawa. Ndicho kinachofanyika sasa, huku watu wanafundishwa yale yale ya zamani. Hata ukiwasikiliza leo utawasikia wanasema kwa sababu ilifanyika hivi, ilifanyika hivi, ilifanyika. Wewe unapambana na sera za Rais Hussein Mwinyi, unazungumzia aliyotokea uchaguzi wa 2015. Unazungumzia uchaguzi wa 2015. Unazungumzia uchaguzi wa mwaka 2020. Wakati sasa hivi tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2025.
25 ndio.
Sasa watu wanataka sera, what next? Nini utafanya wewe? Na hichi kinachofanyika sasa unakionaje? Unakipinga vipi? Unakikosoa vipi? Sasa labda ni kwambie.
Sheikh Yusuf kwamba kitu ambacho watu ni kwamba hakuna serikali inayotaka kuchokozwa duniani.
Ndio.
Serikali inayotaka kuchokozwa hakuna. Na kila serikali huwa inakuwa ina hesabu zake, imepanga kwa ajili ya kuisaidia nchi na kuwasaidia watu. Ukiwaletea confrontations, wanakuwa hawakubali. Mfano mzuri tunaipenda sana Oman sisi. Hasa jamaa wa upande, jamaa zangu wa zamani mpenda kutolea sana mifano nchi za Kiarabu na nini. Kabusi alikuwa hataki masiara. Waliandamana pale mwaka 2011 wakitaka kuigiza yale ya Misri na nchi nyingine. Walikufa watu 10 na zaidi pale Oman. Unaona? Sababu hakuna serikali inayotaka kufanyiwa confrontations. Unaona? Lakini Sheikh Yusuf, watu wanaaminishwa kwamba CCM ni wauaji, serikali ni wauaji. Na hata ukienda mtu akwambia mimi siwezi kuingia kwa Chama cha Mapinduzi, chama cha uauaji wale. So, mimi nimeingia huku. Tangu tena bahati nzuri nimepata kufika katika maeneo mengi kwenye Chama cha Mapinduzi, kila pahali nakaribishwa. Sisikii hata minong'ono ya watu kufikiria mipango ya kuumiza watu na kuua watu. Watu wanafikiria namna gani watu watashawishika kuingia ndani ya sisi, na serikali inapanga, ina think tufanye nini na nini na nini, mambo mazuri zaidi ili watu wawe na imani na serikali yao.
Na hii bado tuko kwenye swala la CCM chini ya Dr.
Subiri, Sheikh Yusuf. Sema sasa ndio.
Mwinyi.
Sasa kwambie kitu kimoja ambacho watu pia hawakijui.
Naam.
Wapinzani, tofauti ya upinzani, hasa upinzani ambao naujua mimi, upinzani huu naujua mimi huu, na hii serikali iliyoko madarakani katika masuala ya kuumiza watu, umafia, kutesa watu, tofauti yake ni kwamba huku kuna serikali, wale jamaa zangu wa zamani hawana power ya kufanya wanachotaka kukifanya chochote, lakini kule tumekuwa tukipanga mambo mabaya zaidi ya kuumiza watu,
Na ndio, lakini si naam.
ya kuua watu. Ngoja ngoja, mipango hasa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akapigwa risasi, mpango kule. Mimi nakwambia CCM inaweza ikawatafuta wale watu ambao wanafanya ukorofi, kawakamata, kawatia ndani. Lakini sisi kule tumepanga mpaka kulipua depot ya mafuta ya Mtoni. Depot ile ya mafuta iripuliwe ile ili kuzuia uchaguzi wa mapema. So can you imagine? Pana mwenyekiti wa tume ya uchaguzi pale, pana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale, pana rais analala pale Mbweni.
Kunapangwa vitu hivyo.
Ukilipua depot ya Mtoni, what does it mean? Umeua watu ambao ati una pretend kuwa ndio unawapigania maisha yao ya siasa. Mimi nakwambia nilikuwemo kwenye upinzani na nimeshiriki angle zote ndani ya upinzani, mpaka hizo za war, mapambano nimeshiriki. I know everything. Laiti ingelikuwa na vyama vya upinzani navyo vinakamata bunduki, mimi naamini wangefanya makubwa zaidi ya kuwadhuru watu kuliko wanaofanya na CCM na serikali.
Naam, labda turudi kwenye kitu kimoja. Ni kwa sisi ambao tumekuja hapa, tumesikia maneno kwamba kwa kasi hii anayokwenda nao Dr. Mwinyi kishindo ni kama kwamba amewapoozesha vyama vya upinzani kwamba hawana cha kuja kusema au hakuna kitu ambacho wanaweza kuja kusema.
Yes.
Ukiwa kama ni mtu ambaye kwamba ulikuwa uko huku na sasa uko huku, kauli hii umeipokeaje? Ni kweli unafikiri kishindo na kasi ya Dr.
Ndio
Mwinyi
hicho hasa nachotaka kukizungumza ndugu mtangazaji, kwamba CCM ya hivi sasa hasa ndani ya uongozi wa Rais Hussein Mwinyi kama makamu mwenyekiti na kama rais wa Zanzibar imechoka na hizo confrontations, imechoka.
imewaangusha sana? Naam, naam, naam. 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 Namna gani?
Sasa wanatumia intelligence Intelligence, maana ya akili kubwa zaidi, kuona watu wanaondoka kabisa katika kufikiria confrontations na badala yake wanafikiria kuiunga mkono serikali katika kuwaletea maendeleo. Na ndio maana umeona Mheshimiwa Rais Mwinyi tangu ameingia, mtukanaji ni nani? Anayetukanwa ni nani? Ni yeye. Anayetukanwa ni yeye. Na usije ukafikiria akitukanwa rais siku ya pili mtukanaji kakamatwa katiwa ndani, usije ukafikiria ni rais kasema kamkamateni yule. Yawezekana rais yeye kasema mwacheni, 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 lakini wengine wakasema hapana, usitufanyie upumbavu sisi, tuwezi kutukania rais. Unaona? Yes, iko hivyo. Sasa Rais Mwinyi tangu ameingia madarakani amekuwa akifanya siasa za kuunganisha watu, fanya siasa za umoja, siasa za kuwafanya watu waishi wa coexist kwa amani, kwa udugu.
Naam.
Yale mambo ambayo tumeyazoea huko nyuma tuliokuwa tunapapurana, tunatukanana, ameyaondosha yote. Tumesema yako wapi mabango ya Kisonge? Sisi tulivyokuwa tunatukana huko CCM pale, wale walikuwa wanatuwekea bango la barabarani ili tukipita tuone. Sasa wanajibu mapigo. Kaondosha yote tena, kaanza ndani ya chama chake.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.